Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada kipenzi wa msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz, amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya taarifa zake kuhusiana na ndoa yake kuvunjika yeye pamoja na mume wake kipenzi Jembe. Zimezua taharuki kubwa sana na kila mmoja akawa anazungumza la kwake. Imekuwaje kuwaje bana dada yetu Esma Platnumz akaachika kirahisi namna hii? Na ukiangalia ndoa hii imefungwa mwaka huu huu, lakini mwaka haujaisha tayari ameshaachika na Jembe unaambiwa amempatia talaka zote tatu na wala hataki maelezo nazo. Ni kitu gani ambacho Esma Platnumz amekifanya mpaka kufikia hatua Jembe akampatia talaka zote tatu? Labda kuna jambo kubwa amelifanya, lakini namna ambavyo inasemekana sababu kubwa ambayo imepelekea Jembe akashindwa kuendelea na haya mahusiano au akashindwa kabisa kuendelea kuwa mume wa Esma Platnumz, basi unaambiwa sababu kubwa ni huyu ex wa Esma Platnumz ambaye ni Peti, kwa sababu kuna sababu ambazo zinasemekana kwamba Peti ameingilia haya mahusiano, na ukiangalia Peti alishamwacha muda mrefu sana Esma Platnumz, lakini ameingiaje ingiaje, imekuwaje, amesababisha kitu gani mpaka kufikia hatua Esma akaachana na mume wake kipenzi ambaye ni Jembe, na kwa sasa hivi imeendelea kubaki tu story kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukajiuliza mwaka huu na kitu gani? Kwa nini ndoa zinavunjika sana? Ndoa nyingi zimeweza kufanyika mwaka huu mwanzoni kabisa, lakini zimekwenda kuvunjika mwishoni mwa mwaka huu. Ukiangalia wasanii ni kama vile bado hawapo tayari kufunga ndoa au mastaa ni kama vile hawapo tayari kuingia katika swala zima la ndoa. Sasa msanii Diamond Platnumz amekasirishwa na hicho kitendo. Ameona ni kama vile mbona dada yake Esma anafanyiwa vitendo ambavyo sio sahihi, lakini pia ameona ni kama vile dada yake Esma anaonewa. Ukiangalia ni dada ambaye ametulia sana. Mara nyingi tumekuwa tukimuona Esma akiwa ametangaza mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii, anaamua kutulia, hataki mambo mengi, na wala hutasikia hata siku moja kwamba Esma ameonekana na mwanaume sehemu fulani. Anaamua kutulia na mwanaume wake. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha dada yake aachwe mara kwa mara? Diamond alikuwa na maswali ya kujiuliza, lakini ameweza kuandika ujumbe ambao unaumiza kwenye mitandao ya kijamii. Ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram, na nitakwenda kukuonesha hapa ni kitu gani ambacho Diamond ameweza kukiandika. Ameandika kwa uchungu sana. Kwanza kabisa ameweza kuposti picha ya dada yake, alafu baadaye akaweza kuandika ujumbe ambao tunaweza kusema kila mmoja ameweza kumpatia pole Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia hili swala ni kama vile limewaumiza familia nzima, kuanzia Mama Dangote, Ricardo Momo, yani wanafamilia nzima wameumia sana kuona kwamba Esma Platnumz mara nyingi anaolewa alafu baadaye anaachwa. Ana kitu gani? Yeye kama mzazi Mama Dangote lazima aumie, lakini pia Diamond Platnumz yeye kama kaka lazima ajiulize ni kwa nini dada yangu anaolewa alafu baadaye anaachwa? Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Imekuwaje kuwaje? Au ni husda tu za wanadamu ambazo wanamsema sema na kupelekea ndoa yake kuvunjika? Sasa Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe ambao unasema kuna watu wanakuja kwenye maisha ya my sister kutafuta umaarufu na kuondoka. Ipo siku nitamvunja mtoto wa mtu miguu. Kama humpendi dada yangu ni bora upite siku moja na kumuacha kama alivyo kuliko kumpotezea muda. Nimeumia sana. Akaweka emoji kwamba ana hasira. Sasa sio kawaida ya msanii Diamond Platnumz kuanza kumzungumzia dada yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni kama vile hili swala limemuumiza. Ameona mbona hao wanaume wanakuja na kuondoka kwa dada yangu, ni kama vile hawanioni mimi kama kaka, hawaelewi maumivu yangu, kwa sababu hakuna kitu kinamuumiza kaka wa familia kama Diamond Platnumz kuona dada yake kipenzi Esma anachezewa kama hivi. Hata kama ni wewe jamani, ungevumilia hivi kuona dada yako anaolewa leo, kesho ameachika, anaolewa na mwanaume huyu tena, kesho ameachika? Ni swala ambalo limemuumiza sana Diamond. Ameamua kulizungumzia, ameamua kukasirika na kuonesha hasira yake kwamba ikitokea tena mwanaume mwingine amekuja kwa dada yangu alafu hana malengo naye au hampendi, anataka kumchezea, mimi nitadili naye. Ili ni onyo tu ambalo Diamond Platnumz ameweza kuwapatia wanaume ambao wanakuja katika maisha ya dada yake kipenzi Esma Platnumz. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha hapo ambacho Diamond Platnumz amekizungumza ni kwamba amehisi Kwamba kuna baadhi ya wanaume wanakuja katika maisha ya dada yake ili mradi tu kupata umaarufu. Ukiangalia ni swala ambalo tunaweza kusema lina ukweli ndani yake. Ukiangalia hata yule mwanaume Petit, Petit hakuwa na jina, lakini baada tu ya kuwa na mahusiano na Esma Platnumz, baadaye akapata jina, akapata umaarufu, na kwa sasa hivi tunamuona Petit ana enjoy maisha yake kwa ajili tu ya ule umaarufu. Sasa na huyu Jembe amekuja katika maisha ya Esma, ni kama vile alikuja kama anampenda, baadaye akaonesha userious zaidi, akaweza kufunga naye ndoa, baadaye akaanza kuishi, na kwa sasa hivi amempatia tayari talaka tatu. Diamond Platnumz akaona hapana, mbona kama vile hao watu wananichezea, yani kama vile hao watu hawanielewi ni kitu gani ambacho mimi nakipitia moyoni nikimuona dada yangu anachezewa alafu baadaye anaachwa. Akaamua sikuelewa kutoa ya moyoni, kutoa nyongo yake. Diamond Platnumz hatujawahi kuona akiwa na hasira kiasi hichi, lakini kwa mara ya kwanza ameamua kumpa pole dada yake, lakini kutoa onyo kwa wale wengine wote ambao wanataka kuja kumuoa dada yake, wanatakiwa wajipange, lakini sio kujipanga tu, unatakiwa uwe umejihakikishia unampenda kweli Esma Platnumz au umependa tu kwenda kutafuta umaarufu katika maisha ya Esma Platnumz. Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameamua kulivalia njuga hili swala, na ikitokea mwanaume yeyote amekuja katika maisha ya Esma alafu akawa ana lengo lake lingine, baadaye akamwacha dada yake, basi ni swala ambalo Diamond ameahidi kuingilia kati na kulitilia mkazo, kwa sababu hatamani sana dada yake aendelee kuchezewa. Lakini vipi kwa upande wa pili? Hapa labda huenda Diamond Platnumz amesikiliza upande mmoja, amemsikiliza dada yake Esma ni kitu gani ambacho kimetokea katika ndoa yake, lakini angetakiwa ampatie nafasi na Jembe aweze kujieleza. Huenda Esma Platnumz yeye ndiye mwenye shida, lakini sio hao wanaume ambao Diamond Platnumz yeye amewalaumu au amewalalamikia. Na ukiangalia sasa hivi Diamond amesimama upande wa dada yake, ameona ni kama vile dada yake ameonewa. Lakini katika kesi kama hizi tunatakiwa kusikiliza pande zote mbili, ni kitu gani ambacho kimetokea. Sio kawaida mwanaume tu akurupuke huko baadaye aje andika talaka tatu amwambie mwanamke nimekuchoka sepa zako. Hapana, lazima kuwa kuna kitu, lazima kuwa kuna sababu, lazima kuwe kuna jambo ambalo labda Esma amemfanyia huyo mwanaume au kuna jambo ambalo huyo mwanaume amemfanyia Esma. Hivyo basi Diamond Platnumz kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwa sasa hivi ashushe tempa yake, lakini kitu kingine anatakiwa kuelewa kwamba ndoa ina mambo mengi. Ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji ustahimilivu. Huenda dada yake Esma Platnumz ambaye yeye anamtetea, huenda yeye ndiye kafanya makosa, huenda yeye ndiye ambaye amemsababisha yule mwanaume akaandika talaka yake, kwa sababu katika maisha ya ndoa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Na ukiangalia dada yake Diamond, Esma Platnumz, yeye ana jina kubwa, yeye ni dada wa superstar, lakini pia ukiangalia anafanya biashara zake, huenda amemletea jeuri ya pesa mwanaume wake. Huwezi kuelewa kwa sababu Esma ana pesa zaidi kuliko hata yule mwanaume ambaye amemuoa ambaye ni Jembe. Sasa mambo yametokea ni mengi sana, na kwa sasa hivi hii ndio story ambayo inazungumzwa kwa ukubwa zaidi, lakini na Diamond Platnumz akaamua kumpa pole dada yake, lakini kutoa onyo kwa wale wanaume wengine ambao wanatamani kumuoa dada yake, wanatakiwa wajipange. Kwa sasa hivi amedai hatocheka na mtoto wa mtu, ni lazima tu atamvunja mtoto wa mtu miguu, kwa sababu dada yake ameshachezewa sana katika maisha yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.